Naam, karibu tena. Wanafunzi 100 waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka huu watakosa kupata matokeo yao baada ya kujihusisha na udanganyifu. Hata hivyo, waziri wa elimu Amina Mohammed amesisitiza kuwa mtihani wa mwaka huu uliendelea kama ilivyotarajiwa.
Utata uliibuka kutokana na mikakati ya usalama iliyowekwa na Wizara ya Elimu kudhibiti wizi wa mtihani wa kitaifa wa KCSE. Mawaziri aidha wakipata kuhusika na mtihani huo na matokeo yake yakawa ya kuridhisha.
As a result of the combined efforts of the multi-agency team and stringent measures issued to guide the administration of the 2018 examination, there was no leakage at all.
Hata hivyo, ni mtihani ambao haukukosa itilafu za hapa na pale, visa 62 vya ukiukaji wa sheria za mtihani vikiripotiwa na Baraza la Mtihani nchini KNEC. Wazazi wakilimbikiziwa kidole cha lawama katika makosa hayo.
We reported cases of possession of unauthorized and illegal materials in some examination centers, and we reported cases of collusion.
The children are not guilty. The guilty people are the parents. The parents who give the children money, the parents who have no time for their children. And I wish to caution the students, please allow your brain to work.
Ni kutokana na hayo ambapo matokeo ya watahiniwa 100 yamefutiliwa mbali, huku shule kadhaa zikikosa kupata matokeo yao mwaka huu. Tume ya walimu nchini TSC nayo ikisema kuwa walimu watakaopatikana kushiriki katika uvunjaji wa sheria hizo hawatasazwa.
We will be seeking to amend the TSC Act to provide for dismissal and registration of any teacher involved in examination cheating. The deregistration of such teachers will ensure they are completely removed from the teaching profession and the examination process, even outside this country.
Watu 191 wanaoaminika kuhusika na ukiukaji wa sheria za mtihani wamekamatwa, kesi zao zikisalia mahakamani. Kwa wanafunzi 100 ambao matokeo yao yamefutiliwa mbali, mkondo wao wa maisha umebadilika. Wasijue iwapo wataendelea mbele au kusubiri hadi wakati ule watapata nafasi ya kurejelea masomo ya sekondari. Raquel Muigai, Runinga Citizen, Nairobi.